Mkishika William Ruto atasimama imara hata teleza. Cha muhimu sana, na niseme kwamba katika uchaguzi tunafanya zote, hakuna hatuchagui malaika. Ama tutachagua malaika? Malaika walibaki mbinguni. Tunachagua binadamu afanye kazi. Na mimi nimejua William Ruto sasa miaka 20. Nimekaa bunge hata huko naweza kuwa mdogo lakini hata huko amenipata bunge. Mimi hii ni term yangu ya 3. Nimefanya kazi na William Ruto. Jamaa anaamini kwamba Kenya hii itaendelea kama tutashikana pamoja bila ukabila, bila ufisadi, bila kubaguana. Na najua anapenda Wateso sana. The first time tukiingia bunge, tuliingia na huyu Mama Mary. Amesimama kidete na Arthur Odera. And I saw what he did for Mary here akiwa deputy president. So I want to urge you people. Hakuna mahali ingine ataenda kutafuta kiongozi. Tuko na kiongozi tayari. Na huyo kiongozi sasa anafanya kazi na Baba Raila Amolo. Sasa tukishikana Jaluo, Luhya, Teso, Kalenjin na Tekeri yote, na atushinda kura. Na atushinda kura. Nje kuna jamaa alifikiria siasa hii ni rahisi sana. Unakuja, unatusi watu na ukabila, alafu utakuwa rais. Leo hii tuko na uchaguzi 7 nchi mzima. Uchaguzi ngapi? 7. Iko moja ya Ugunja, iko moja ya Kasipul, iko moja ya Banisa, iko moja ya Magarini. Hizo uchaguzi zote jamaa ameshindwa kupata mgombea hata moja. Ameenda huko Embu kutafuta TDCP tapata candidate, candidate amesema hapana, mimi sitaki ukabila. Ameenda Banisa akatafuta candidate, candidate anasema hapana, mimi sitaki ukabila. Amekuja Ugunja hapa, Jaluo anamwambia hapana, sisi chama ya ukabila hatusimami. Ameenda Kasipul huko, yani jamaa alifikiria ni rais. Anafikiria kwamba vile William alijenga chama ilikuwa ya ukabila. Leo anakaa anaangalia anasema hii kitu yenyewe ni shida kweli. All his aspirants, all the aspirants wa DCP wametoroka wote. Because akienda pale anaulizwa pesa. Anaambiwa toa milioni 1 hapa, toa milioni 2 hapa, ndio usome kwa chama. Sasa kimemramba. Kimefanya nini? And that's why ningependa kusema hapa nikiwa Teso North leo kwamba katika siasa lazima tusindikizane. Leo tunasindikiza William Ruto, kesho tunasindikiza Weta. Si ndio? Because if you don't work together, if you don't hold on to your own, hapa sisi Western Kenya sasa hii mkubwa yetu katika siasa ni Moses Masika Wetangula.